Mambo bado ni magumu. Kila uchao mambo yanazidi kuwa magumu sana. Sasa mimi niko hapa na niko na wazo tu hii moja. Huyu Stefani, huyu afande, tumuue.
Sikiliza, kwa nini kila mtu anakuja kwangu akicomplain? Eh? Mimi sio bosi wako. Kama una complain zozote nenda kwa bosi wako. Bosi ndo alikupatia hiyo kazi, sio mimi. Mimi nilikuunganisha na idara, lakini sija kupatia kazi. Sio kama uko na mipango ya kumfanya sijui Stefani nini sijui nini, hiyo ni mipango yako ya kikazi. Mimi nanihusu vipi?
Ndio maana mimi niko hapa, nahitaji wewe na mimi tuweze kushirikiana, sawa eh? Kwa sababu haiwezekani watu wetu, watoto wetu waozee jela na kuna mtu ambaye anaweza akatusaidia watoto wetu watoke, sawa eh? Kwa hiyo kama huyo mtu ndiye ambaye anasumbua, anatusumbua, amekuwa moto, nimejaribu kuzima moto wake, lakini wapi, sawa, imeshindikana. Sasa the best way ni kumnyonga huyu jamaa ili asiendelee kuwa kizuizi kati yetu.
Sikiliza, wacha nikupatie free advice, sawa? Mimi sihusiki na issue ya Stefan, na ndio maana bosi akakutafuta wewe udili na Stefan, sawa, na udili na hizo kesi za hao watu. Mi siwezi beba majukumu ya kila mtu. Mimi niko na timu yangu na niko na kazi zangu ambazo naziendesha. So tafuta timu yako, panga kazi zako, deal na Stefan. Ukinipatia mimi majukumu yao nitakusaidia vipi? Ama mimi nitafanya vipi majukumu yangu kama nakusaidia wewe kazi? Ama wewe haulipwi? So siwezi beba majukumu ya kila mtu wakati kila mtu analipwa kivyake. Sawa, kama kazi imekushinda, mwambie boss kazi imekushinda na uache kulalamika. Uko na resources, uko na pesa, uko na kila kitu. Tafuta timu yako, fanya kazi yako, tumia akili yako upate results. Hilo sio jukumu langu.
Sawa.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang, ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Lulu, juzi kati hapo mimi nimekuwa nikikupigia simu na ulikuwa ukiniambia kwamba uko busy kiasi ya kwamba huwezi kuonana na mimi. Leo hii umenipigia simu ghafla kutaka kuonana na mimi, kuna nini?
Ni kweli nimekuwa busy Stefan, lakini nilikuwa nataka unisaidie mahali. Kama unaweza nieleza nijue kama kuna uwezekano wa kumwachilia Skugi.
Lulu, yaani unataka kurudisha tena kule? Si nilikwambia wewe kabla hata aende kotini ha?
Pole, nilikuwa nataka tu kujua na sina mtu mwingine wa kuuliza, ni kwako nilikuwa nahitaji msaada.
Sasa sikiza nikwambie, ukae ukijua kuanzia saa hii mimi hakuna kesi ambayo nashughulikia. Pale kituoni kuliletwa OCS na yeye ndo anashughulika na hizo kesi zote. Umesikia?
Nimesikia.
So mimi hakuna kitu ambacho nashughulikia zaidi ya ile shughuli yangu ya uchunguzi basi.
Sawa, pole kwa kusumbua kwa hilo. Labda una jambo lingine unataka kuniambia au?
Mimi kwanza labda nikuulize. Kwa nini tukikutana hatuwezi kuzungumzia kuhusiana na mahusiano yetu? Tunakuwa tunazungumzia vitu zingine tu, kesi kesi kesi. Kwa nini?
Pole kwa hilo. Sikuwa najua la kusumbua, pole.
Sasa mimi nataka tu niambie, umefikia wapi kuhusu ombi langu? Nakumbuka last tukiachana tulikuwa tumezungumza na ukaniambia nikupatie muda. So nahitaji kujua sasa umefikia wapi.
Okay. Labda niulize swali. Hii kuoana ulikuwa unaniambia itahitaji tuende kwa wazazi wangu?
Tuko maeneo.
Oh, yeah, mashallah, dada, samahani.
Filosofika Tupac, maeneo.
Habari yako?
Nzuri.
Vipi dada, mbona mbio mbio za wapi? Umetoka wapi unaelekea wapi? Nakuona uko mbio sana.
Nitoka tu kwa rafiki yangu hivi. Naelekea zangu nyumbani. Vipi? Kuna tatizo?
Wala usijali, hakuna tatizo. Niko na mazungumzo na wewe kama utojali.
Ndio hivyo nimesimama nazungumza na kusikia.
Asante. Hivyo unajua wewe ni mzuri sana.
Mimi wa.
Yeah.
Asante.
Na kwa kweli nimevutiwa sana na wewe. Natamani kuona sana kuwa na wewe.
Wewe.
Yeah, mimi. Kama hutojali.
Unahitaji kuwa na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kakangu wewe, kila anaipita tu kwenye njia hivyo, ona sema unanitongoza tu.
Si kwamba kila anayepita barabarani nasimamisha nikimtongoza, hapana. Usione kwamba nimekusimamisha ukaona ni kila mwanamke atakayepita kwa barabara hii namsimamisha. Hii ilikuwa ni kama bahati yako. Na usichezee hii bahati. Kwa kweli dadangu, nataka kubadilisha maisha yako.
Muonekano ulionao na mimi kubadilisha maisha yangu wapi na wapi? Haya, watakubadilisha maisha yangu kivipi?
Hivi,
Ambayo zinisaidia.
sikiza nikwambie dadangu. Niko tayari kwa gharama yoyote ile niwe na wewe. Kwa kweli nataka nikuoe dadangu. Hivi haya maisha ya kuzurura zurura humu mtaani wafikiri ni mazuri?
Alikwambia mnazula mtaani na?
Sasa basi, mimi niko tayari, nataka nikuoe.
Unaonekana.
Ndio hivyo sasa. Sijui wafikiriaje mnyama wa muaje.
Kwa sasa nina haraka.
Unajua kwamba una haraka.
So I hope next time.
No, vipi? Sasa hiyo next time tutapatana vipi? Si basi jaribu tu kunisaidia
Hapa hapa njiani tukapikiona.
Tuko maeneo.
mawasiliano yako kama utojali. Naomba nisaidie namba yako ili tuweze kuwasiliana.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo.
07 94 16 30 39. Nasema asante. Ah, ndio hiyo hapo nimekuflash. Tachekiana.
Tuko maeneo, tuko maeneo.
Oh. Sasa vipi ile story ya ule demu wa Skanda mwenye alikuwa ndani ile time?
Skanda bana, stori zake mimi kama vile sizielewelewi, sababu napata story kama ule demu alitolewa na babake kule ndani, lakini kwa sasa amesafirishwa ameenda nje.
Okay. Na wale jamaa vipi? Wale jamaa wenye walikuwa mfungwa na ule demu wapo, walitoka ama bado wapo ndani?
Yule jamaa wale bado wako ndani, nikiangalia sababu sijaona street, naweza toka aliposhikwa mpaka sasa sijawaona. Sasa sijui story hizo zinaenda vipi, sijui wako nje, sijui wako ndani.
Ana noma. Alafu vipi naye hali yako kuhusu bifu ya wewe na Mbongo ile kukutafuta, kuna amani sasa ama bado mambo yale yale?
Ah, mtaani bado uko hivyo tu venye unajua.
Ndio venye wajua basi uko hivyo venye nilikueleza ni hivyo. Ndio maana hapo juzi nilimfuata bosi hapa nikamueleza kuhusu story hiyo. Lakini bosi alileta noma, aliongea kweli yani. Sema jamaa umeshindwa na kazi, wewe umeshindwa na kazi, kama umeshindwa na kazi uniambie. Ogopa polisi, wewe polisi akina nani? Sasa unajua yeye ni bosi yeye. Sasa kazi kama zile yeye amezizoea, watu kama ile anadili nao mwenyewe. Sasa mimi watu kama ile sidili nao. Kitu gani tu?
Hana noma, usijali kuhusu hilo ama vipi? Mimi nilivyokuja stoki mpaka niongee naye. Ama vipi? Leo sirudi mpaka niongee naye. Kwa hivyo usiwaze kuhusu hilo. Nitaongea naye, tumefanya kazi fresh, sidhani kama iweza shindwa kunielewa, atanielewa tu.
Basi fresh itakuwa fresh kama utapatana naye ongea naye, sababu wale bosi basi ni mtu wa pressure, ule kitu kidogo kwake kinakuwa kikubwa. Sasa mimi sipendi kubishana bishana naye mimi.
Haina noma. Unajua nini? Hiyo issue yote ni kwa sababu ya usalama wako ama vipi? Na wewe huwezi fanya kazi ukiwa ndani. Sasa afadhali utoke huku uje kule ufanye kazi. Huku nimletee mtu mwingine. Mtu mwingine.
Basi itakuwa poa sana.
Kuliko shikwa uwekwe ndani atakuwa one man less, kazi itakuwa haiendi fresh. Uongo.
Alafu kitu kingine ambacho unaona kama yani vile kinaleta mambo mengi katika hii kazi. Unajua yule bosi yeye pale ndani anadili na polisi. Yeye ndo anajua na wale polisi vizuri. Sasa mimi nikiona polisi mimi tu hivi, hata kama amekuja hapo kwenye bosi huko, mimi tayari moyo wangu hauko sawa na akili yangu haiko sawa. Sababu yeye jamaa kwangu ni maadui. Sasa ile kazi yenye tunafanya mguu nje mguu ndani. Sasa upande mmoja uko jela, upande mmoja uko nje. Sasa wale polisi mimi wasipatani nao kabisa. Sasa ni beta sana nikitoka street nikija ile street ya nyoko. Kule unaona itakuwa poa sana.
Tutaenda kuongea naye, naamini atanisikiliza.
Hamna noma basi.
Lulu, kwa nini unataka kujifanya kama mtoto wewe? Eh? Yaani tunawezaje kufikia kiwango cha kuoana wazazi tu wawe hawajui? Eh? Ni lazima mimi nifike kwenu nionekane na wazazi wenu, na wewe pia ufike kwetu, ili wazazi wangu waweze kukuona na wajue ni wewe ndo ambaye utaenda kuwa mke wangu karibuni. Sasa mbona unasema hivyo?
Si kitu, nilikuwa nauliza tu, yani nielewe. Unajua unaweza sema unaenda kunioa lakini ni ile tuishi tu pamoja hivyo tu. So nilikuwa nataka nijue ili niweze kujipanga naingilia kitu gani. Nilikuwa naomba unipe muda kidogo nimweleze rafiki yangu zile habari nimeweza kupata kwako, alafu ndio nijiondoe kwa hizo kesi zao. Baada ya hapo nitakwambia, tukae tuweze kupanga mkakati.
Lulu, hebu niambie ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na huyo rafiki yako kiasi ya kwamba yani unakosa kuelewa mambo yetu, yani unapuuzia kabisa.
Hakuna Stefan, ni urafiki tu, urafiki tu, ni msaada alikuwa anahitaji kwangu. Kwa hivyo mi ningetaka nimweleze alafu nijiondoe.
Yaani sasa ndio ifikie hatua ya kwamba sasa unapuuzia vitu vyangu kwa sababu ya hizo kesi, si ndio hivyo?
Si hivyo, si hivyo, umenikuti vibaya.
Hebu niambie, uko tayari ama bado?
Niko tayari.
Thank you. Sasa labda tu niambie lini unataka tuanze sasa process ya kujuana na wazazi, kisha baada ya hapo sasa hatua zingine za ndoa ziendelee.
Wiki ijayo nitakupigia tuonane ili tuweze kupanga hiyo mikakati.
So baada ya wiki moja ndio tutakuwa sasa tunaweza kurudi pamoja na kufanya process za kwenda kuoana, si ndio maana?
Ndio.
Okay, sawa. Mimi kitu ambacho nitahitaji sasa, hata kama tuko na hii muda hii ya wiki nzima, sitaki iwe ndio sababu ya kwamba tukose kuonana hapa katikati.
Opo,
Naam bosi.
mbona umechelewa?
Samahani bosi, nilipokuwa njiani nilikutana na boya fulani huko tu ndo nimalizia muda wangu, lakini sio hoja sana, nishafika. Twende kwenye point.
Okay. Safi sana. Sasa iko hivi.
Ndio.
Kwanza niko na taarifa njema. Kati ya wale vijana ambao kule gerezani, mmoja yuko huru. Na tunavyozungumza tayari ameshasafirishwa, yuko nje ya nchi. Naomi. Sasa kule bado Scooby na wale wengine. Hao ndio wanatakiwa wawe huru pia. Sasa niko na plan. Wewe nataka uwe karibu sana na Afande Stefani. Kwa sababu gani? Wewe hakujui. Na itakuwa ni rahisi sana kumweka hapa na jambo letu liende sawa sawa. Wewe unaonaje?
Bosi, yani hilo lishakwisha. Hiyo andika ishakwisha. Yule mtu ni mdogo kwangu. Haja hata kwenye kiganja. Nipe ndani ya hizi siku 2 ama 3. Majibu utaona. Wewe niamini mimi.
Sawa kabisa. Sasa nataka umweke hapa. Nataka kwake iwe kama surprise. Sawa?
Hiyo ishaisha mbona?
Na kisha mazale hilo lote ambalo utakuwa umemfanya tu pale maskani. Sawa, umfikishe pale.
Lishaisha kabisa hiyo.
Nakuamini sana.
Kwa hilo lishakwisha.
Sawa? Ndio maana mimi nakuamini sana.
Ndio maana akaniita huko.
Mengineyo.
Kabisa. Kwa heri sana.
Sawa sawa sawa. Stefani, kisha habari yake. Ni lazima raundi hii ajue mimi ndio Rogers. The big one, Rogers.
Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo.
Sehemu zote zile ambazo maskani zao hawa vijana sahi hawapo.
Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo,
So sijui sahi tutafanya namna gani, lakini itakuwa muhimu sana tuwapate. Tumesikia OCS yenye amesema,
Sasa tutafanyaje? Maana hapa kivyovyote hawa watu lazima tuwapate, na kama hatutawapata basi tuwe na information ya kupeleka kule kwa OCS.
ndo hapo sasa. Sasa mimi nafikiria tuendelee kuingia hizi mitaa, tuendelee kuingia ingia, tuhakikishe kitambo ifike jioni tuwe tumepata kujua kama tutakuwa tumewaona ama yani kivyovyote vile tuhakikishe tunaweza wapata hawa watu.
Niko na wazo, kuna street moja yao ni kama hatujaipitia.
Street gani?
Kuna mahali kachochoro fulani hivi. Kuna siku nilipitia hapo nikakutana nao hao vijana.
Basi tufanye hivi bila kuchelewa, tuende pale.
Itabidi tufanye hivyo tena kwa haraka bila kupoteza wakati.
Sawa, twende.
tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika.
Sasa habari iliyonileta hapa nadhani wajua ni kuhusu kijana wangu Six Finger. Kuna matatizo yanamkumba akiwa huku ya kiusalama, usalama wake. Naona yuko kwa midomo ya polisi sana, na from what I know the boy can't work from prison. Ama vipi? Sasa mimi nilikuwa najaribu kuepuka ile kuwa ifikie mahali amekamatwa yuko prison. Kumbuka hapo utakuwa one man less, alafu sasa yule kijana wako wa nguvu zaidi. Ushaona? Sasa wazo langu lilikuwa ni nimchukue Six Finger niende naye mitaani yangu kidogo akatulie, kwa sababu kule hajulikani na polisi kama huku. Alafu sitakuacha na pengo, nitakuletea kijana wangu. Yeah. I'll bring you one of my boys who is very good at what he does. Na atafanya kazi sana kwa umakini. Atakufanyia kazi kama vile Six Finger anavyokufanyia.
Hapo nimekuelewa. Na Six Finger alikuwa ashanidokeza kuhusu hilo swala.
Okay.
Mimi kwangu sio wazo baya. Lakini pia mimi ningependa kujua huyo kijana wako ambao utaniletea, uaminifu wake, utendakazi wake, ndio nijue nikikupea Six Finger nabakia na mtu ambao unaweza kufanya naye kazi vizuri. Pili, ningetaka pia kabla nikupe Six Finger, huyo kijana aje ajue mtaa, ajue kazi inapofanywa, aonyeshwe mtaa vizuri, ajue wateja. At least huyo akiondoka nijue kwamba kuna mtu anaendelea na kazi.
Kweli.
Yeah.
Sasa ila kuhusu kijana wangu mimi nataka uondoe shaka kabisa kuhusu vijana wangu na watrain mwenyewe na wako sawa kwa kazi zao. Na isitoshe najua Six Finger ni kijana wako maarufu sana. Hivyo lazima nimbadilishe na kijana wangu ninayemwamini. Kwa sababu hizi ni kazi. Siwezi chukua kijana wako shupavu afu nikakuletea kijana ambaye hayuko sawa. Nitakuwa nimekukosea. Kwa hivyo kuhusu swala hilo wewe usijali. Mimi nitafanya kama vile unavyotaka. Nitamleta kijana wangu, atafanya kazi na Six Finger kwa muda kabla nimchukue Six Finger. Hapo naona kidogo tutakuwa kila mtu atakuwa hajaharibikiwa hapo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini na hope kule kuko vizuri kibiashara, sio?
Yeah, everything is fine the other side. Yeah, police don't disturb us too much. Yeah, they don't run after us like the way they do this side. Yeah.
Sawa, mimi nimekuelewa na hilo swala lako nitalifuatilia, then nitakupigia simu nitakueleza.
It's okay, man. Naona mandhari yako sawa.
Na hapa tunakula fresh air.
Ni muda sana toka nipate hewa safi kama hii.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili, nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo.